Vijana oye! Kina mama mupo? Na kina baba je? Mimi nataka kuwapatia salamu kutoka kaunti ya Mombasa, kaunti ambayo watu wa Wajir wako wengi. Hata kule kwangu Likoni constituency tuko nao watu wengi sana, na ni watu ambao wanaamini chama cha Chungwa, chama ambacho kinaongozwa na shujaa Baba Raila Amolo Odinga. Hebu tumpatie mikono yake, maua yake Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme hivi jamani, watu wa Wajir, Baba Raila Amolo Odinga.
Endelea, endelea. Kama Ruto.
Haya, Jeo nimeona sifa yake sana hapa. Haya, vijana oye! Vijana oye! Nimeona mama Jeo ako na prezo ya kisawa sawa. Asante sana vijana. Nataka niseme tutamshukuru baba kwa mambo ya devolution. Devolution imesaidia North Eastern nzima, imesaidia Wajir. Sasa hivi tuko na gavana pale, gavana ambaye ameleta miradi chokochoko katika Wajir County, na ni kwa sababu ya chama cha Chungwa kikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga kuleta devolution. Zamani Wajir ilikuwa neglected, ilikuwa marginalized, ilikuwa hakuna barabara, ilikuwa hakuna hospitali nzuri, ilikuwa hakuna education nzuri, lakini baba alipigana vita. Ilikuwa safari ndefu sana ya kuleta mageuzi, na leo tuko hapa kusherehekea mageuzi ya kuleta ugatuzi, mageuzi ya kuwa na freedom of expression, freedom of association, mageuzi ya kutuleta pamoja kama Wakenya. Hata juzi baba alipoona kutakuwa na fujo alisema tuungane tukomboe taifa la Kenya. Kwa hivyo nataka niseme tunafurahia kuwa katika chama cha Chungwa, chama cha kuunganisha Wakenya wote, chama kikubwa, chama ambacho kimesema Kenya kwanza, mambo mengine baadaye. Na ndio sababu baba alisema tulete amani katika taifa la Kenya kwa kuunganisha viongozi. Kwa hivyo mimi nasema baba ni kiongozi wa busara. Baba lazima tumheshimu na tuweke structure za nyumba yetu ya ODM.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa karibu.
Omar Mwinyi.
Mheshimiwa Omar Mwinyi, Mheshimiwa wa Changamwe, mkaribisha Mheshimiwa Omar Mwinyi tafadhali.
Haya. Vijana oye! Vijana oye! Haya, sisi tumekuja hapa. Tumekuja na salamu za watu wa Mombasa na wote wamesema wanawasalimia. Mmepokea salamu yao? Haya, sisi tuko kwa chama ya ODM, na ODM vile mnajua ni chama ambayo ilisaidia serikali zote, ilisaidia Rais Moi, ikasaidia Rais Kibaki, ikasaidia Rais Uhuru, na sasa inasaidia Rais Ruto kuweza kufanya hii Kenya yetu itulie. Ni kweli ama si kweli? Na ukweli ni kwamba tuna matumaini ya kwamba there is light at the end of the tunnel. Inaonekana wazi katika serikali inakuja, sisi tutakuwa tuko ndani kabisa, ndani ndani ya hiyo serikali. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tunaomba watu wa Wajir mubakie katika ODM na musapoti ODM na muwe tayari kuunga mkono serikali ya ODM. Thank you very much. Mungu atubariki. ODM hoye! Baba Raila hoye! Asante sana.
Haya, tuwe na nidhamu vijana, tuwe na nidhamu. Karibisheni Mheshimiwa Badi Twalib kutoka Jomvu.
Haya
Miela miela. Kanungo, kanungo, kanungo.
haya, asante sana Wanawajir hoye. Sasa mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, kutoka Mombasa. Nataka kumtambua gavana wetu hapa, kutambua kiongozi wetu Mama Gladys Wanga, kutambua minority leader wetu Mheshimiwa Junet Mohamed, deputy party leader wetu Abdulswamad na viongozi wote walioko hapa. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Jambo la kwanza ni kuona furaha kwa ODM kufikisha miaka 20. Jambo la pili nataka kusema, Waswahili kule pwani wanasema nguvu za maji ni mawe. Tarehe 29 ndio continuous voter registration exercise inaanza. Vijana ni muhimu sana tuchukue kura kwa wingi, kwa sababu tunavyoona chama chetu cha ODM katika serikali inayokuja kitakuwa mahali fulani. Kwa hivyo kitu ya muhimu ambayo nataka kusema, watu wa Wajir, tumewashukuru kwa kazi yenu nzuri, na siku zinazokuja tuone tumechagua ODM kutoka mwanzo mpaka mwisho. La zaidi vijana, nataka kusema tutakuwa pamoja na tutafanya kazi pamoja, na nawaletea salamu kutoka Mombasa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asanteni sana. Sasa hivi nitamuita Mheshimiwa Abdulkadir Mohamed, Mheshimiwa wa Lagdera, karibu.
Salamu alaikum reer Wajir. ODM oye! ODM oye! Wajir oye! Baba oye! Leo tuko hapa kusherekea miaka 20 ya ODM. Miaka 20 ambaye tumepata maendeleo mingi sana na ODM imekuwa stabilizer of Kenya politics. Siasa ya Kenya bila ODM haingekuwa siasa mzuri, kwa sababu kila wakati kuna shida, serikali zote wanaita baba, wanaita ODM ije wakae na hawa ndio wastabilize siasa ya Kenya. Kwa hivyo ODM imeshikilia pahali kubwa sana Kenya, na ni chama ambayo ni kubwa sana, na hakuna chama ambaye imetuma wabunge cumulatively kwa bunge kuliko ODM. Kuna wakati former President Moi alitabiri kwamba KANU will rule for 100 years, lakini hayo matabiri yake ilikuwa juu ya ODM. Kwa hivyo ODM will be there for the next 100 years, na itakuwa kwa siasa na itakuwa ni chama kubwa. Asanteni sana.
Asante, asante Mheshimiwa Abdulkadir. And now, haya, karibisheni mheshimiwa wenu Fatuma Jehow.
Haya, asanteni sana. DJ, DJ weka moja tafadhali. Wacha haya, anciarna, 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 anciarna. Tucheze, tucheze kidogo tu. Tafadhali tucheze. Tupunguze kidogo. Haya. Ila haya. Haya, asanteni sana. Haya, tusikizane kidogo. Ngojeni kidogo. Tunasema FJ, FJ Cruiser. Fatuma, wageni wetu hawajui FJ. Tuseme nini? FJ inamaanisha nini? Fatuma Jehow. Haya, wamesikia. Wacha niongee sasa, sio? Haya, nataka nikaribishe wageni wetu, our national chair